Hi, hi, hi guys, my good people, how are you doing? Welcome to DMK Favoured YouTube channel. Like, comment and subscribe to this YouTube before we continue watching this video. Make sure you do ring the notification bell. Tukisonga hapo hivyo na ring ama namna gani? First of all guys, nataka kuwa welcome nyinyi wote hapa hivi, kujeni kabisa to watch hii mambo vile inaendelea, kwa sababu hapa kuna uhondo. Kumbuka this channel ni yetu sisi wote na inakuanga imebeba kila aina ya mazungumzo. Ukikuja hapa tunazungumzia hii, nazungumzia hii, nazungumzia hii, na ina welcome each and every person kwa hii meza ya mazungumzo au namna gani? Sasa Mswahili alisema ya kwamba usitukane mkunga uzazi ungalipo. Yeah. Si ati kwa sababu umeenda kujifungua kwa mkunga akakumalizia vizuri, ukamwambia kwenda huko sumbua hii, umbwa hii, ng'ombe hii, Ukamtusi kabisa, na uzazi wako bado ungalipo. Kumbuka utakuja tena kumhitaji wakati utakuwa umeshapata mimba ingine na unataka kujifungua. Kwa hivyo usimtukane, maana utakuja kumhitaji siku nyingine. Na pia kuna ingine ambayo inasema usigongeshe mlango unapotoka, unaweza kuhitaji huu huo mlango unaporejea tena. Ndukaguthithie mũrango ũkiuma tondu wahota kũbatara ũgĩka atĩa ũgĩcoka ama namna gani? Sasa the reason why I'm talking all this, it is because kijana ambaye anaitwa Mpizy Tycoon. Najua nyinyi wote mnajua Mpizy Tycoon. Alikuanga pale kwa Senior Dave. Mpizy Tycoon ni kijana mdogo ambaye tunamjua sana, na huyu kijana tunamjua kwa sababu ya zile vitu zenye alikuja kufanya pale baadaye, ama namna gani? And it is so unfortunate to hear that this guy after insulting Senior Dave, after kumtusi, kuongea vibaya kuhusu Senior Dave, sasa mambo imebadilika. Na mnakumbuka vizuri sana there is this video ambayo nilishoot, I think ilikuwa ni jana, nikasema ya kwamba Senior Dave kwenye ametoka ni mbali sana, ile mambo amepitia ni mazito sana, ile machungu amepitia ni mazito sana. Nikarudi nikasema ya kwamba kuna wale ambao walikuwa wanafanya na Senior Dave wakatoka wakaongea vibaya wakaenda bila kujua ya kwamba Senior Dave kuna kile kitu ambacho Mungu amepanda ndani yake. Kuna watu wanaongea matope, wanatoka wanafanya nini, wanaenda. Mpizy Tycoon being one of them. Mnakumbuka vizuri sana Mpizy Tycoon alisaidiwa na Senior Dave wakati hakuwa anajiweza kabisa, totally kabisa, wakiwa pia na Mark. Mark pia amefanya kwa sekta ya Senior Dave. But sasa after kufunguliwa YouTube channel, these guys wakaona sasa wameshamea nini, wameshamea pembe, wamesha grow, wameshakuwa wakubwa sasa. Sasa now they vacated, wakatoka wakadepart kwa Senior Dave, wakatoka wakaenda, wakaona wanaweza jisimamia na kufanya zile vitu ambazo wanaweza kufanya peke yao on their own. Na nilisema pale nikasema ya kwamba ndũngĩcindana na njogu kũmĩa, huwezi shindana na ndovu kukunia hata kidogo. Na hiyo ninarudia tena, huwezi shindana na ndovu kukunia. Mpizy Tycoon, nataka kukuambia vizuri sana, wewe ni kitu kadogo, ni kadhigiriri, kadhigiriri mbele ya Senior Dave. Hiyo nataka kukuambia, and listen, najua unasikiliza hii video. Wewe ni kadhigiriri kale kana kasigilili, kanaitwa kasigilili. Wewe ni kasigilili mbele ya Senior Dave. Nasema hivyo kwa nini? Senior Dave yeye ndiye alikuchukua akakupea kazi, umekuwa ukifanya huko, alikuchukua na alikuokota ukiwa unakaa kitu ingine. Senior Dave akakuinua mpaka akakufikisha mahali penye ulikuwa umefikia before umee pembe, na wewe ukatoka hapo ukiwa na madharau yako, ukakuja kwa platform yako ukaanza kuongea matope about Senior Dave mpaka ukamuita Illuminati. I remember that very well, na ndio sababu nilisema ile kitu ambaye Mungu amebariki, hata uitusi namna gani, hata upitie kwa njia gani, hata upitie kwa mlango gani, hiyo bado imebarikiwa. Senior Dave kwenye ametoka na ile mambo amepitia yote, hata Mungu peke yake hawezi kubali huyu mtu arudi chini. Mungu hawezi kubali. The reason being, Senior Dave amepitia mambo magumu mazito, na ukimuuliza atakwambia. And mimi hapa mwenye unaona hapa Mpizy Tycoon, mimi mwenye unaona hapa DMK, niko na story ya Senior Dave full. Najua vile Senior Dave anakaa, najua ile mambo Senior Dave amepitia. So huwezi kuja hapa kwanza kuniambia ati oh, Senior Dave amekuwa hivi, amekuwa hivi, amekuwa hivi. Mimi naweza kurebuke in Jesus name, niseme wewe ni shetani kabisa, na siwezi nikakuficha.
Sasa nataka kukuambia kitu moja. Mnakumbuka wakati Mark alitoka kwa Senior Dave after kuchukua pesa 5 million ya wenyewe ambayo ilikuwa ni Illuminati, na alisia ati haikuwa hata 5 million peke yake, zilikuwa pesa nyingi sana, kwa sababu alikuwa anachukua 5 million hapa pale, pengine kwa watu ambao walikuwa wanatoka pale kwa jela pia alikuwa anachukua pesa zao. Mnakumbuka vizuri sana wakati huyu jamaa aliweza kutoka huko, kitu ya kwanza aliweza kuresign akatoka kwa job. Vile alitoka kwa job, akaanza sasa kubishana na Senior Dave, akaanza kuchimba Senior Dave, akaanza kumtusi Senior Dave, Akamrushia cheche za maneno huyu Senior Dave na kuongea vibaya sana, na hiyo yote ilikuwa inafanyika after Senior Dave ameshamsaidia, after Senior Dave ameshamuinua na kumuokota kutoka kule kwa chini pale chini kabisa. Sasa wakati amefungulia YouTube channel, huyu jamaa akaona ako na YouTube channel, ako na subscribers kama 1,000, 1,000 hivi. Jamaa akaona sasa at least I have a platform, naweza anza mimi mwenyewe niendelee. Na huyu jamaa kuna chenye anaweza niambia. So jamaa akanoa zile pembe zake zikatokea zikaweza kunoleka vizuri. Akasema huyu Senior Dave hata sio kitu. Jamaa akaona ni kama sasa ameshamea pembe kabisa, akaanza kutusi Senior Dave. Na mimi nilisema kitu moja, huwezi shindana na ndovu kukuni. Mumepata Senior Dave, mtaenda muache Senior Dave, mchakae kabisa, muache Senior Dave akiwa anang'aa mbele zake Mungu. Mfanye ujinga yenye mtafanya huko, mrudi tu vile vile tu mlikuanga pale mwanzo kabisa, hamna wakati hamkuwa hata mbele na nyuma, hivyo tu ndo mtarudi. Ile kitu mimi naambianga mtu, nyenyekea, awe mdogo awe mkubwa, nyenyekea mbele zake. Usiwahi mtusi mtu mwenye amewahi kukusaidia mahali. Usiwahi muongelelea vibaya mtu mwenye amewahi kukusaidia mahali, awe mdogo awe mkubwa, usiwahi muongelelea vibaya ati kwa sababu sasa alishakusaidia ukainuka ukapata chenye ulikuwa unataka kupata, or at least ukapata kidogo, ukaona sasa wewe umesha grow, sasa unataka kuanza kushindana na yeye. My friend, you will never succeed in that. I repeat, you will never succeed in that. Totally, hautawahi succeed. Mimi DMK niko na ushuhuda wa kusema ya kwamba Senior Dave ametoka mbali. Niko na ushuhuda wa kusema ya kwamba Senior Dave ni mshindi, kwa sababu the journey yenye Senior Dave amepitia, I know hiyo journey, na mimi pia nimepitia kwa hiyo journey. Ile uzito yenye Senior Dave alikuwa anapitia pale nyuma, pia mimi nimeiona na nimeshuhudia hiyo uzito yote. Kwa hivyo hakuna vile kama mtu kanaweza toka pale nyuma kakuja kaanza kusema ati Senior Dave amekuwa hivi, amekuwa hivi, amekuwa hivi, amekuwa hivi. Hapana, nitakurebuke. Mpizy Tycoon being the first person kuanza ku accuse Senior Dave na kumtusi kama Illuminati. I'm here to tell you, my friend, remember Senior Dave hakukunyoshea hata kidole hata siku moja. Senior Dave hakurushia macheche za maneno hata kidogo. Wewe ndio ulikuja ukaanza kumwongelea vibaya, ukaanza kusema sijui anachapa script, Sijui hizo vitu zenye anafanyanga sijui ni za uongo, Ukijaribu kumharibia mpaka jina. You tried all your best to make sure that Senior Dave amerudi chini, but dakika ya mwisho imekuwaje? Senior Dave ni ndovu, Senior Dave ni ndovu, na wewe, Wewe ni kadhigiriri kasigiriri, na huwezi shindana naye hata kidogo, huwezi shindana na yeye. Saa hizi nimeona sasa umetoa video unasema you want forgiveness from Senior Dave. The moment I saw you wakati Senior Dave alikuwa anaenda Kisumu, nilikuona kwa live ya Senior Dave na nilikuona ukijaribu kujipendekeza kwa live ya Senior Dave. And Senior Dave told you very well, alikuambia vizuri sana, hana maneno. Ndio ujue kweli jamaa amebarikiwa. Senior Dave alikwambia yeye hana maneno, wewe ndio umejaribu tufanye nini kumharibia jina, but yeye hana maneno na wewe hata kidogo. Nataka kuambia kwamba Mũgĩkũyũ oigire wega biũ atĩrĩrĩ, wanarũmwo nĩ nyoka wona kĩ kamũkwa ũkora. Senior Dave amewahi umwa na nyoka, na hii nyoka yenye ilimuuma ni wewe mpizy Tycoon. Na juu alishakuuma, I mean juu alishauma Senior Dave, saizi hata akikuona atakimbia, hata akiona ukijaribu kuomba msamaha nini na nini atakusamehea, kwa sababu yeye ni mtu, atakusamehea na ako na roho ya Mungu pia atakusamehea. Lakini kufanya kazi na wewe, I know that one cannot work. I know that one cannot work. Sasa kama hii kidogo yenye umeshamfanya umeshamharibia kufika hapo, na sasa akishakuleta kwa hiyo sekta yake akuingize kabisa kwa hiyo sekta, Umjue kabisa kila kitu pale, si utaenda kuzungumza mengi sana kumuhusu, si utamharibia sana kumuhusu? Mimi sina ubaya na wewe, but I'm just trying to correct you and Nikuambie ya kwamba usiwahi tusi mtu mwenye amewahi kusaidia hata siku moja. Usiwahi ongea vibaya kuhusu your brother ambaye umekuwa mkitembea njia moja na yeye. Unajaribu kumharibia jina, lakini haujui ni kitu gani huyo mtu amebeba. Hujui huyu mtu amebarikiwa kiwango gani kukuliko wewe. Hujui mtu amepitia mambo gani kukuliko wewe. And yet wewe umekuja unaanza kuongea vibaya kuhusu that person. Kitakuramba my brother, kitakuramba, kitakuramba kabisa, kitakuramba kabisa. Mimi kama DMK, mimi nafanyanga uchunguzi yangu na nimefanya uchunguzi yangu ya kutosha kabisa, ya kutosha kabisa, na hata wewe mpizy tycoon najua unajua, na nilikuwa nataka kuzidi kufanya uchunguzi yangu kwako wewe, nijue vile uko, what kind of person you are, na nilikuja kujua exactly who you are. Najua pia wewe mwenyewe unajua vizuri sana, unajua vizuri sana wewe ni nani na nini ulifanya kwa Senior Dave. Sasa niko hapa nikuambie my brother, kila mahali ni kunyenyekea. Jifundishe kunyenyekea. Hii life haihitaji kiburi, inahitaji tu heshima na kunyenyekea. Na kumbuka, gĩtĩo gĩtigũragwo na mbia. Heshima si utumwa, na heshima huwa hainunuliwi kwa pesa. Awe mkubwa awe mdogo, mheshimu ndugu yangu, utaona maisha marefu kabisa na mambo yako yatakuwa shwari kabisa. Mungu pia ataweza kukutendea makubwa kabisa, lakini usipoheshimiana, hata Mungu hawezi kutaka ukuwe karibu na yeye. Heshimu yule mwingine, kwa sababu tunaambiwa Mungu ni upendo, na kama Mungu alituumba kwa mfano wake, pia sisi ni kama nani? Tunakaribia Mungu. Unaona? Na nisipopenda huyu ndugu yangu mwenye mimi naona hapa karibu, hiyo si ni kumaanisha hata Mungu simpendi kwa sababu simuoni. Huyu mwenye unaona hapa karibu, huo ni mfano wa Mungu. Kwa hivyo inafaa umpende. Huo ni upendo wa Mungu. Lakini kama haumpendi na kumheshimu huyo ndugu yako, hiyo pia haileti shangwe hata kidogo. So mlikuwa mmeshikana na Mark mpizy tycoon, mlishikana na Mark mkaanza mpaka mkatoa voice note kuhusu sijui mambo vile mlikuwa mnachocheana hapa hivyo, sijui Senior Dave ni nani, sijui anafanya nini, sijui anafanya nini, sijui venye ana script nini na nini, vitu kama hizo. Maybe you thought ya kwamba mkishikana hivyo wawili Senior Dave atakuja kutishika. Senior Dave, nilikuwa nimesema Senior Dave is a focused man. Senior Dave hababaishwi na zile vitu zenye mnakuja kutoa, kwa sababu yale ambayo amepitia yamekuwa magumu hata kuliko zenye mnakuja kuzitoa hapa. Senior Dave is unbwogable, nataka kuambia hivyo. Na ile kitu yenye iko hapa guys, ile kitu yenye iko hapa, Mpizy Tycoon akiwa kwa Senior Dave, that the guy was very neat, alikuwa sawa kabisa. Mimi hata nilikuwa naona jamaa alikuwa amesha change kabisa, but the moment ali skip out of Senior Dave office, mambo hiyo yote ikaanza kubadilika. The reason being, alitoka mahali destiny yake ilikuwa. Ulitoka kwa njia ambazo zilikuwa zinakuelekeza kwa destiny yako. Hujui saizi ungekuwa wapi? Hujui saizi ungekuwa umesonga mpaka wapi? Ndio hawa wakina Elvis, ndio huyu Jeremy Champe, ndio hawa saizi wako aje? Na hiyo ile kitu ambayo inafanya wakuwe kwa hiyo style yenye wako saizi, it is because wako na respect na yani they are also always focused na chenye wanaona ni kizuri kiko mbele yao, na yani wanamtii sana Senior Dave being their boss. Despite anything, usiwahi mtusi bosi wako hata siku hata moja. Saizi wewe unataka kurudi kwa Senior Dave, ile cheche ya maneno yenye ulimrushia, zile matusi zote zenye ulimrushia, Senior Dave akastahimili, hakukurudishia hata moja. Wewe unafikiria mtafesiana tena na Senior Dave ati mfanye kazi pamoja, eh? Mtafesiana na Senior Dave ati mshuti nini, mkuwe mnasonga pale, mnaenda kazi pamoja hivi, mkisonga mnaenda kwa hii, mnatoka mnaenda kwa hii ingine pamoja, mkiwa mnaangaliana hivi. Hiyo kitu haiwezi work bwana, my brother, it can't work. Ile kitu yenye iko hapa, you just ask for forgiveness from Senior Dave and his fraternity, then na uambie Mungu akusamehee na akufungulie njia Na kufungulia kibali cha kufanya mambo yako yakizidi kuendelea mbele. Kuja open kwa Senior Dave, mwambie Senior Dave, my brother, nilifanya makosa sana mbele yako na mbele ya Mungu na mbele ya timu yako yote, naomba unisamehee kabisa na sitawahi rudia siku nyingine hata moja. Unaona, hiyo ni kitu ambayo itakuwa ni open na Mungu pia atasikia hiyo maombi yako. Senior Dave atakusamehea na najua pia alishakusamehea, na uendelee na shughuli zako kawaida. Kama ni shooting, shoot vitu zako kawaida, tutakuwa tuna watch, mafans wako watakuwa wana watch willingly. Lakini kila wakati ukiamka Senior Dave, kila wakati ukiamka Senior Dave anafanya hii, kila wakati ukiamka Senior Dave anafanyanga hili, my brother, you will never succeed in your life. Na tunaambia kwamba usiwahi beba watu kwa moyo wako hata kidogo, usiwahi wabeba ati kwa sababu alinikosea ataishi kwa moyo wangu nikiwa nambeba huyu, sijui nikipatana nitafanya namna gani. My brother, you will never go far. Hiyo nakwambia. Sir, I'm here to correct you, to encourage you and to tell you what you are supposed to do in this life. Mimi kama DMK, I'm a living testimony ya kwenye nimetoka, yale nimepitia, nifike mahali ambapo nimefika. Ni Mungu peke yake, na pia kunyenyekea, ambayo ni kitu ya muhimu sana. Nyenyekea katika hii maisha. This word kunyenyekea ni jambo la maana sana. Respect, kutii ni kitu ya maana sana, na msamaha, kuomba msamaha ni kitu ya maana sana. Mimi nikikukwaza kaka kitu kadogo hivi, inafaa nikuje nikwambie bro, I'm sorry, hapa nilikosea, pole sana, sitawahi rudia. Tunasonga mbele, lakini si kukuja ati sasa tumekosana na wewe nikuje nianze kukuanika mbele ya watu vile mimi sijui ati tumekosana, sijui vile mimi hatujui tumefanya nini, tumefanya nini. Haifai vitu kama hizo hata kidogo, hata kidogo. Sitakangi kuongelea mambo ya watu wengine pale, lakini for this one nimekuja ili niweze kukucorrect na nikuambia kwamba you did a wrong thing, Mpizy Tycoon, you did a wrong thing. Saizi umekuja hapa unasema ati maisha imekupiga chenga. Ni wewe mwenyewe ndio umejipigisha chenga kimaisha, Eh? Kwa sababu ulijua kwamba hapa kuna shimo na nikiingia kwa hii shimo nitakuja kuumia kwa hii shimo, nitakuja kukufa njaa kwa hii shimo, nitakuja kuangamia kwa hii shimo, and you ended up, You proceeded kuingia kwa hiyo shimo wewe mwenyewe, haukuingizwa na mtu, uliingia wewe mwenyewe. Kwa nini ukafanya hivyo ukijua vizuri sana itakuja kukuletea shida? Why did you do that? Hmm? Why did you do that? Unatusi mdosi wako, mtu mwenye amekusaidia unamtusi, Hmm? Mtu mwenye amekuokoa wakati ungekuliwa na masimba unamtusi, wakati ungefanyiwa chenye utafanyiwa, yaani unakuja you go ahead na kumtusi. What kind of a person are you, Mpizy Tycoon? Hmm? Before hata uende kwa Senior Dave, come to hapo hivyo kwa comment section, kuja hapa kwa comment section useme DMK aki poleni nyinyi kama pia mafans wa Senior Dave, poleni. Hmm? Najua nilikosea kabisa. Hmm? Najua nilikosea kabisa. Ukuje hapo useme I'm sorry. Kwa Senior Dave nataka, sitaki uende kwa comment section ya Senior Dave. No. Enda direct kwa Senior Dave na tuone kwa video ume apologize, eh? Ume apologize, umesema hautawahi rudia tena. Hiyo itakuwa ni sawa, lakini mambo na kufanya ati yote mnafanya kazi na Senior Dave, my brother, hapo Wambo alireplace area yako. Wambo alireplace area yako. Saizi Wambo ndio ako kwa hiyo area. Maybe sasa saizi ungekuwa kwa hiyo department. Maybe ungekuwa kwa hiyo department, lakini saizi Wambo ndio ako kwa hiyo department, ameshanyakua already. So my brother, ile kitu yenye mimi nakuombea, uombe msamaha, Mungu akufungulie njia, upate kitu kingine ya kufanya ambayo pia ma followers, ma fans watajileta na Mungu atawamwagilia kwako pia. Once umesha change na ukaanza kufocus na kwa goal yako, kwa maisha yako we mwenyewe, uachane na maisha ya watu wengine, uachane na kutaja vibaya maisha ya watu wengine na majina ya watu wengine. Senior Dave si rika yako. Si rika yako, hata si kimiaka, siongelee about kimiaka, hata kikazi Senior Dave si rika yako. Wewe kwenye huko na kwenye Senior Dave wako hamkupelekani hata kidogo. You are supposed to struggle hard. Saizi wewe ni kijana mdogo, you are supposed to be struggling hard. Saizi ufanye kazi kwa bidii ili uweze kufikia Senior Dave. Senior Dave hajakuruka tu hapa kuruka pale kukuja hapa mara moja. No.
Nakwambia I'm a living testimony na najua vizuri sana chenye nakwambia. The same to me here, sijaruka tu hapo kukuja hapa mara moja. No. Mimi nasema ni Mungu ameweza kunitumia. Senior Dave ni Mungu amemtumia kumtoa kwenye amemtoa mpaka mahali ambapo amefika. So unapokuja kuja polepole. Hey, my brother, kanyaga polepole, maana this life is a circle. Hii dunia ni mviringo. Utazunguka utajipata tu pale penye ulikuanga. Utazunguka utajipata ukijiblame kwa ujinga yenye ulifanya we mwenyewe. So saizi huyo Mark mwenye ulikuwa unashinda ukisema sijui mkitaja pamoja na yeye Senior Dave, saizi ako wapi akusaidie? Saizi ako wapi akuongelelee? Upande wa Senior Dave. The same same Mark hata yeye mwenyewe mi najua ile maneno yenye aliongea na upuzi yenye aliongea kwa Senior Dave, hakuna mahali mbali penye ataenda. Simuombei mabaya, lakini asipoomba msamaha pia yeye hakuna mahali penye ataenda. Atazunguka tu hivyo, atazunguka tu hivyo. Mimi sioni haja ya kutoka kwa mtu alafu unagongesha mlango unaenda, unaacha kama umeharibu, unaacha kama umezorotesha kila kitu, bila kusahau ya kwamba kuna siku pia utakuja kumhitaji. Wakati ulikuwa unachapa video zako, yaani unakaa chini una set your camera vizuri, unasema leo Senior Dave ataniona. Yaani unaanza kumwangalia Senior Dave kutoka from scratch mpaka mwisho, unamwangalia tu Senior Dave vile mambo mabaya mabaya unamwangalia, yaani unamtusi, unaongea vitu za ujinga ujinga mpaka unamaliza kurecord that video, na yote inakuwa about Senior Dave story. Ulikuwa unajiuliza maswali gani, ama ulikuwa unafikiriaje ukifanya vitu kama hizo? Ulikuwa unajua kwamba kuna siku itakuja kufika ujipate kwa mawe hapo penye umelalia, Ukishoot video ukisema ati maisha imekutandika chenga. Ulikuwa unafikiria kitu kama hiyo kweli? Ulikuwa unaona sasa maisha imekuwa sawa, now you have gained some subscribers, eh? Now you can start your own office of insults, Uanzishe ofisi yako ya matusi about Senior Dave, I think sasa hiyo ofisi ya matusi ilifilisika, ilifilisika, matusi ikaisha, ukaona ni ujinga mtupu, Ukaona ni ujinga mtupu, ukaona ya kwamba wewe hauna akili kwa wakati huo. Sasa saizi now you have come back to your senses, you have known what is good and what is bad. My brother, tafadhali nakuomba, nikimaliza namalizia kwa hii maneno. Senior Dave hana ubaya wote na wewe. Kitu ya kwanza inafaa ujue, Senior Dave is a focused man. Senior Dave haangalii yale ambayo umemtendea, anaangalia makubwa ambayo Mungu amemtendea na yenye anakuja kumtendea. Si wewe uweze kusikiliza tena shida kusikiliza tukibweka bweka hapa hapa nini? Hapana, hawezi kusikiliza. Wewe bweka tu, bweka tu, piga tu makelele yako, na ukikuja kumwomba msamaha, yeye si ati hata kusamehea, atakusamehea. Hata ukikuja kwa kamera atakusamehea kabisa. Lakini kitu yenye mimi najua, once bitten twice shy, once bitten twice shy. Ukiumwa na nyoka unaona kakamba hivi unakimbia, kwa sababu unadhania tu ni ile ile nyoka na ile uchungu yenye mwenyewe ulihisi wakati uliweza kuumwa na ile nyoka. So Senior Dave unajua alishawahi kuumwa na nyoka, na hawezi kubali tena irudie kumuuma mara ya pili. So ile kitu iko hapa, just change your behaviors. Omba Mungu akufungulie njia na uombe msamaha kabisa kwa ukubwa na kwa unyenyekevu, na Mungu atakusikia na atakufungulia njia zako zote, na at least mambo yako itaenenda sawa. Kumbuka ulikuwa umesema ya kwamba sasa wewe una focus na mambo na music, si ndio? Ulisema una focus mambo na music, but instead of focusing kwa music, I saw you doing something different from what you said or what you told us. You focused more on insulting Senior Dave than more on music industry. That's why even on the other side of yours has failed. Sasa you should know what is good for you and what is bad for you, but not insulting other people. And you don't know where these people have come from, and you don't know where God has brought these people from. Watu wengine Wametolewa mbali kama mchanga ya choo bwana. Watu wengine tumetoka mbali kama mchanga ya choo. Sasa hata tuonangi vitu zingine kuanza kuongea vibaya kuhusu mtu, sionangi kama hizo vitu ni kama zinaguza mtu. Ah, hiyo ni kama mazoea, kwa sababu sio chungu kama ile mambo ambayo tumepitia, kama ile uchungu wenye mtu ameweza kupitia. Hmm? Mafans wako, na sisi kama mafans, sisi kama marafiki, sisi kama workmates tunasemanga the only thing yenye tunapenda ni heshima. Sasa mimi hapa siwezi kuja hapa nianze kutusi mafans wangu. Siwezi kuja hapa nianze kutusi mtu kama Senior Dave. Siwezi kuja hapa nianze kutusi mtu kama Simeon. Eh? Siwezi kuja hapa nianze kutusi mtu kama Malaika. Kwa nini? That Malaika ni mtu kama mimi. Ile content yenye anachapa yeye ni kama mimi yenye mimi nachapa. Yeye ni blogger, I am a blogger. Yeye ni digital creator, I am a digital creator. Hmm? Eh? Sasa mbona nianze kumtusi? Mbona nianze kuingilia mambo yake? Mbona nianze kusema ati venye anafanyanga? No, I am supposed to focus on my blogging, on my digital creation, eh? Hmm? Na ile kitu ambayo nafanya inafaa ni focus kwa chenye mimi nafanya. Na sifai kuongelea vibaya kuhusu yule mtu mwingine. Na hivyo ndio Mungu anaangalianga, anabariki mtu, anamsongeza another step forward. Kama ulikuwa hapa, anakutoa hapa, anakupeleka kiwango kingine, kwa sababu ya ile jitihada yenye uko nayo, kujitolea yenye umejitolea, na ile unyenyekevu yenye uko nayo, utulivu yenye uko nayo, Mungu pia anakuwa mtulivu kwako, anakupeleka kiwango kingine, mambo inakuwa shwari. Fanya hivyo uone kama maisha yako haitabadilika, ndugu yangu. Fanya hivyo uone kama hakutakuwa na change in everything that you will be doing. You will succeed, you will go far if only you will respect other people and what other people do. You will go far if only you will learn to listen to those people who are ahead of you, to those people who are around you, to the young and even to the old. Watu ndio mali bwana, andũ nĩo indo, watu ndio mali. Ukiwachezea utakuwa umejichezea, na wakati unaharibia mtu mwingine, sio mtu mwingine umeharibia, ni wewe mwenyewe umejiharibia. Hmm? Unapochimba shimo mwingine aanguke, kumbuka hiyo shimo wewe mwenyewe ndio unatumbukia. Kwa hivyo usichimbe kubwa, kwa sababu hiyo shimo ni yako wewe mwenyewe, utakuja kuingia kwa hiyo shimo na utakuja kulia baadaye. So think twice, do what is right for you so that God will build a bridge for you to go far and to do great things. These are wise words from me, DMK. I was just trying to encourage you na kutengeneza vile inafaa ufanye na uache mambo mabaya kuhusu watu wale wengine. Uache kuongea mambo ya ujinga kuhusu watu wale wengine, naye Mungu atakubariki tu sana. Pata Senior Dave, omba Senior Dave msamaha, omba Mungu msamaha, omba mafans msamaha kwa sababu ile tabia ambayo ulifanya na ile uovu ambayo uliweza kutenda. Naye Mungu atakubariki na atakufungulia njia, atakutengenezea kila kitu. Ama namna gani? Otherwise guys, like, comment, subscribe and share this live and make sure you ring the notification bell hapo hivyo. Mimi kama DMK Favoured, I really love you people and that's why I'm here to encourage you to show you exactly what is good for you to do, my friend Mpizy Tycoon. And to my viewers, now appreciate tu sana. Thank you so much for watching. Be much blessed. Subscribe to this YouTube channel. Shida ni problem.